Tumsifu Yesu Kristo. Mimi niliyesimama mbele yenu ni kamanda polisi mkoa wa Kilimanjaro. Naomba nichukue nafasi hii kuwapa pole wazazi kwa tukio. Naomba nichukue nafasi hii kuwapa pole wazazi ambao wamepoteza watoto wetu ambao wametangulia mbele za haki. Kuna kitu alikuwa ananiongezea hapa kidogo. Naomba nirudie kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linakiri kutokea tukio hili la ajali la kugonga watembea kwa miguu na kusababisha vifo vya watu watatu tarehe 21 mwezi wa 9 2022 majira saa 12:15 katika maeneo ya Mbuyuni Cape Town, barabara ya Nyerere, kata ya Bondeni, tarafa ya Moshi Mashariki, wilaya ya Moshi na Moshi mjini, mkoa wa Kilimanjaro. Gari ambayo ni namba T 525 DZT aina ya Yutong bus mali ya kampuni ya Machame Investment, basi inayofanya safari zake za Moshi Dodoma, likiendeshwa na dereva ambaye ni Kombo Hasani Kombo, mkazi wa Moshi, akitokea barabara ya mafuta wakati akikata kona ya Mbuyuni kuelekea stendi kuu kupitia barabara ya Nyerere, aliwagonga watembea kwa miguu watatu ambao wa kwanza ni bibi anaitwa Kalista August, huyu ni Mchaga na miaka 63, mkazi wa Bonite. Wa pili ni watoto wetu waliolala hapa ambao ni Jessica Eric Mas, huyu ni miaka 9, mwanafunzi wa darasa la 4 shule ya msingi Mawenzi. Watatu ni Witness Audax Shija, huyu ana miaka 7, mwanafunzi wa darasa la 2 shule ya msingi Muungano. Hao watu waligongwa wakati wanavuka barabara kutoka upande wa kulia kuelekea upande wa kushoto wa barabara na kusababisha vifo vyao. Jeshi la Polisi tunasema huu ni uzembe ambao ulisababishwa na dereva kushindwa kuchukua tahadhari kwa watumiaji wengine wa barabara, ukizingatia eneo hilo lina kona na mikusanyiko ya watu wengi. Na mtuhumiwa baada ya kutenda kosa hilo alijisalimisha kituo cha polisi na tunayo taratibu za kisheria zitafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafikishwa mahakamani. Lakini pia niwaambie ndugu zangu, Jeshi la Polisi huwa tunahakikisha kwamba katika maeneo ya vivuko, kwanza kuna vivuko, lakini pia tunatoa elimu kwa wanafunzi jinsi ya kuvuka, lakini huwa tunahakikisha kwamba trafiki wanakuwepo katika maeneo hayo, maeneo mbalimbali katika maeneo ya mkoa wetu wa Kilimanjaro. Mimi niseme sisi tunaendesha vyombo vya moto, Jeshi la Polisi halitasita kumchukulia hatua mtu yeyote anaweza kufanya uzembe kama ule. Na swala la bodaboda kuwa kila mahala, hili ni swala kwa sababu kuna DAS anayemwakilisha mkuu wa wilaya, ni swala kumshirikisha mkurugenzi ambaye ndio mpanga maeneo ya vituo. Kwa hiyo sisi tuhakikishie wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro tutashirikiana pamoja na ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha kwamba maeneo yale maegesho ya bodaboda, pikipiki yanakuwa ni salama ili kuepusha madhara mengine ambayo yanaweza kutokea kwa watoto wetu au kwa mtembea miguu. Lakini mwisho niseme, mama yetu ambaye atapelekwa kule Rombo, jeshi la polisi litatoa gari kuhakikisha kwamba mwili ule nao tunaenda kustiri kama wanavyoenda kustiriwa hawa watoto wetu wapendwa. Lakini pia jeshi la polisi tunao rambirambi ambayo tumeileta kwa ajili ya tukio hili ambalo limetokea, na sisi sote tuwe na hofu ya Mungu kwa sababu tumesimama kwenye miambari, tunaotembea na vyombo vya moto. Hatuwezi kuishi kwa kutegemea chombo kimoja. Lazima wote tuwe na hofu ya Mungu tunapotumia hivi vyombo, tujue kuna watu wengine, kuna vilema, kuna wagonjwa, kuna wazee, kuna watoto. Na ndio maana eneo lile jirani na eneo tukio lilikuwa limetokea, na nilikuwa ni kona kali na kuna zebra, bado kuna uzembe uliofanywa na huyo dereva ambaye gari ile lilikuwa limekwisha kata kona, hawa walikuja kugongwa na hii tairi za nyuma. Kwa hiyo takiwa kwamba wakati anaendesha gari dereva yeyote achukue tahadhari. Hatutasita kumfutia leseni dereva yeyote ambaye atakwenda kinyume na matakwa ya leseni yake. Poleni sana, Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe. Naomba nikabidhi mchango huu kwa niaba ya Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro.